Rais Profesa Kithure Kindiki amewasuta vikali viongozi wa upinzani akisema kuwa wanaendeleza siasa za kikabila ambazo hazina msingi wowote, akiwataka Wakenya kuwa macho katika kufuatilia sera zinazotolewa na pande zote mbili. Akizungumza katika kaunti ya Kilifi ambapo aliongoza mkutano wa kuwezesha akina mama, Kindiki na kikosi cha Kenya Kwanza wametetea miradi hiyo ya kuwawezesha kina mama sawa na vijana kwa kile wanasema ni sehemu ya manifesto yao ya Kenya Kwanza, wakisema kamwe hawatakoma licha ya lalama ambazo zimekuwa zikitoka kwa upande wa upinzani.
Kwa siku ya pili, kikosi cha Kenya Kwanza kinachoongozwa na naibu wa rais Profesa Kithure Kindiki kimekita kambi katika eneo la Pwani. Hii leo wakikita kambi katika eneo bunge la Malindi, kaunti ya Kilifi, kwa lengo la kuwawezesha kina mama. Naibu wa Rais Profesa Kithure Kindiki akiwasuta vinara wa upinzani kwa kuendeleza siasa za ukabila na pia kukosa ajenda mwafaka kwa Wakenya, bali tu kuwagawanya kwa siasa za ukabila na chuki.
Sema Ruto must go. Iko manifesto inaitwa Ruto must go. Iko manifesto inaitwa Kasongo. Iko manifesto inaitwa one term. Kwa hivyo wale majamaa, na ni majamaa wameshindwa na kazi. Hakuna mtu mgeni pale. Ukiwaangalia wale, hakuna mtu hajakuwa waziri, wengine wamekuwa makamu wa rais, wengine wamekuwa viti kubwa serikalini. Lakini hakuna track record hapa Malindi. Huwezi sema kitu moja ambayo hao watu siku ile walikuwa na viti ambao walileta hapa. Mimi nikirudi hapa 2027 tukiwa na rais, mimi nitajitetea ile mambo nimesukuma.
Kindiki na kikosi cha serikali pana maarufu broad-based, wakiwemo mawaziri, magavana na wabunge sawa na viongozi wengine, wamesifia pakubwa miradi inayoendelezwa na serikali ya kuwawezesha kina mama, vijana na wananchi kwa jumla, wakisema kuwa ni sehemu ya manifesto ya Kenya Kwanza, kwani inawainua walio chini, yaani bottom up, na pia kuweka pesa mfukoni.
Sio mtu wa chuki, sio mtu wa uchochezi, ni mtu wa maendeleo, ni mtu wa empowerment, mtu ya kusongesha stima, kusongesha barabara ya Salagate, kusongesha affordable housing, kusongesha SHA ili wananchi wapate huduma ya afya. Hayo ndio mambo sisi tunawaambia tukiwa pande team ya William Ruto na Profesa Kindiki na Mung'aro na Mama Amina.
Kenya Kwanza walikuwa hawakutaki wewe Riggy G, walikuwa wanamtaka Profesa Kithure Kindiki. Kwa hivyo wewe umetimuliwa kwa sababu Mungu mwenyewe pia hakupenda. Hiyo riziki ilikuwa si yako, hiyo riziki ilikuwa ni ya Profesa Kithure. Hivi sasa riziki Mungu ameijalia imerudi kwa mwenyewe, ama sivyo hivyo?
Pia viongozi hao walisifia broad-based, haswa hatua zinazopigwa na Rais William Ruto na kinara wa ODM Raila Odinga kuunganisha Wakenya, wakiwataka Wakenya kuwa makini katika uchaguzi mkuu ujao, na mara hii wakipigia debe muhula wa pili wa Rais William Ruto, yaani two term.
Ukiulizwa one term, Kasongo, Ruto must go. Sisi ukisikia wananchi wanasema Ruto two term, sio bure. Hiyo ukisikia two term sio maneno bure. Ukisikia two term wanasema zile barabara zimejengwa ziongezeke zaidi, hiyo ndio two term. Tukuje na rais ama mimi nibaki Nairobi? Tukuje na rais hata
Elizabeth Mutuku, TV47, Nairobi.